Simba, wewe umekuja hapa kuwachora au umekuja kuangalia walivyopamba?
Nimekuja kuangalia kwa sababu hawa ni wapinzani wetu, vile vile ni watani. Kwa hiyo nimekuja kuangalia.
Umepamba moto hamasa zao?
Vizuri. Imenoga, kifupi imenoga.
Za kwenu vipi?
Si za kwetu bado hazijapangwa. Wakitupangia na sisi tutakuja kama ilivyokuja wao.
Wewe hujui kama kwenu kuna hamasa mwananchi?
Hamasa zipo ila hapa Kibamba bado hazijafika.
Kwa hapa Kibamba. Wewe unatamani pia waje hapa.
Ndio.
Umemuona semaji anaunguruma pale. Semaji anaunguruma Ahmed Ally.
Tunamsikia anaunguruma hapo.
Umesikiaje maneno yake anavyoyamwaga pale?
Maneno yake ujue. Wajua haya, hii ni sherehe ya Simba. Ila sasa nashangaa semaji anazungumzia Yanga, oh mwanaume unaingizwa bure sijui na nini. Sasa mimi nashindwa kuelewa.
Hajapenda nyewe kuingia bure mzunguko eh?
Sasa sijui kwa sababu gani. Kwa sababu hata sisi kwa mwananchi tuliweka kiingilio 10,000, wao wakaweka 3,000. Hakuna, hatukuongelea sisi hilo swala. Kwa hiyo vitu vya kawaida hivi. Yeah.
Lakini wewe unachukuliaje mchezo wenu dhidi ya Sundowns?
Sisi mchezo wetu mama hauna shida. Yaani Mamelodi atakufa, anataka hataki atakufa hapa.
Natoa kwa Mamelodi.
Wembe uliomnyoa yule nani Mwarabu yule, kafa ngapi yule? Kafa 4. Sasa ule wembe tunaugeuza. Ulionyolewa upande huu tunaugeuza upande wa pili.
Kwa upande wa pili. Mbona unajiamini sana? Niambie siri ya wewe kujiamini kiasi hicho na kikosi chako.
Kikosi bora, na kikosi bora sana msimu huu. Kushinda hata cha nasema ni bora zaidi kuliko hata kile cha msimu ulioisha. Cha sasa hivi ni bora zaidi.
Kina nani ambao wanakuvutia sana pale Yanga wanakutia jeuri kiasi hicho?
Hapo Yanga hapo wako wengi sana. Huyo Pacome Zouzoua ni hatari, huyo jeshi yao kwasi. Mgongo wa timu pale Aucho Alidi. Kuna mtu mmoja anapiga hapa na Mbagala huyo.
Nani huyo?
Ki Azizi. Kwa hiyo sina wasiwasi na hiyo mechi.
Kumbe Aucho ndo mgongo wa Yanga eh?
Sana.
Asipokuwepo.
Ni shida kidogo, itakuwa shida kidogo pale, lakini akiwepo shughuli itakuwa nyepesi sana.
Sasa siku akiondoka Aucho inakuwaje?
Akiwa Aucho ataletwa mwingine pale, engineer ana jicho kali sana engineer. Akiondoka pale anakuja mwingine kama yule.
Kile unavyosema kwamba unamfunga Mamelodi alafu sasa hivi wanaposteni kwa Kiswahili huko. Yaani admin sasa hivi kaamka, najua tu Tanzania huko mambo ni Kiswahili, haiwatishi ile.
Nani sisi? Hiyo haitutishi. Wale wa kawaida wao.
Wamewatakia wiki njema.
Watutakie hivyo hivyo wiki njema. Sisi hatuna shida nao wale, wache waje tu.
Lakini kwa upande wa Simba na Ahly,
Simba na Ahly hawa ni ndugu zetu. Umeona? Siwezi kuombea mabaya kwa sababu wote wa Tanzania, takiwa wale washinde na sisi tushinde, alafu tukutane wenyewe kwa wenyewe mbele.
natamani mkutane Simba na Yanga ligi ya mabingwa Afrika. Hiyo itakuwa finali sasa.
Hiyo finali sasa hiyo.
Kila ukichungulia unaiona.
Finali naiona. Kabisa.
Mbona ni mapema sana unasema hivi?
Yaani hawa ndo wanaonekana wao ndio majanti. Wa Afrika wao ndo wanaonekana majanti. Kwa hiyo hao wote wakitoka wawili hapa, huko mbele hakuna shida. Yani tunagonga tu kirahisi.
Kwa mnapita tu.
Tunapita.
Makwenzi moja.
Gonga sana huko, hamna kutuzuia.
Mjomba umekaa kinyonge sana, sijapenda hilo jambo. Vipi?
Safi tu dada.
Mbona upo kinyonge, unaumwa? Jua kali.
Hamna somo, niko fresh. Jua la wastani tu, somo kali.
Hapo pa Kibamba kama jua kali sana, mna mambo mengi nyie hapa eh?
Hamna mambo mengi dada.
Ushabiki wa timu gani?
Young African.
We Yanga. Kwa mmekuja kwenye shughuli ya Simba, alafu Simba wamejaza kinoma yani.
Yeah. Wako vizuri, tunawapongeza yani. Yeah.
Hamasa yao imepamba moto eh?
Naam?
Hamasa yao imepamba moto.
Ya masao iko njema. Yeah.
Yenu vipi? Kuna maana inaendelea na kwenu. Leo mpo Kariakoo.
Sina sisi tuna moto, sisi tuko Kariakoo eh.
Yenu vipi?
Si safi, tunajiandaa na maandalizi.
Sikia wanaimba pale wanasema mmeiga. Yaani mlimbeza Ahmed Ally na kispika, lakini sasa hivi na ninyi mnapita umo umo.
Hamna, yule ni maneno yake tu, sisi tushazoea. Sisi tunaona kawaida.
Mnaona kawaida.
Sisi tunataka tarehe 30 tuwe uwanjani fresh yani.
Bwana, hebu subiri nikuulize. Kwanza wewe Mamelodi kipindi kile mlikuwa mnasema tunawataka hata Mamelodi, mlikuwa mnamaanisha au mlikuwa mnazuga sasa hivi wamedondokea pale hali mbaya?
Hapana, yule sisi ni azi yetu kucheza naye. Yule sisi ni azi yetu kucheza naye kwa sababu sisi wenyewe tuko vizuri. Ndani ya misimu mitatu iliyopita sisi kikosi chetu kiko fresh yani.
Kwa mnaamudu Mamelodi Sundowns.
Sisi wale ndio level zetu kwa hapa Tanzania yani.
Na Tanzania Mamelodi za Tanzania na yeye.
Si ndo kaja tunacheza naye?
Na sasa hivi yani wameamua tu wanawatakieni wiki njema wakijua Jumamosi wana.
Sina natakia wachezaji wangu mchezo mzuri tu tunasubiria.
Sasa vipi kama wale kina Pacome wasipocheza?
Itakuwa pengo kubwa kweli. Kwa sababu wale ni wachezaji tegemezi pale Young African. Katika mechi nyingi sana waga wanaamua matokeo wale washikaji. Kwa hiyo itakuwa ni changamoto kubwa sana ni kocha ni kuangalia wachezaji wengine ili wakave yale mapengo. Itakuwa kidogo Itakuwa changamoto kidogo.
Lakini mmeambiwa wanaendelea vizuri, wakina Uche wote wanaendelea vizuri. Si shangwe hiyo?
Wote wanaendelea vizuri, tunashukuru Mungu.
Sawa, tutizame mchezo wa Ahly na Simba sasa.
Mchezo wa Ahly na Simba, Simba akichanga karata yake vizuri anaweza kupata matokeo hapa vizuri kwa sababu ashakutana mara kama tatu. Kwa hiyo ni watu ambao waliozoeana. Kwa mchezo utakuwa kwa upande wa Simba naopa kama 85% wanaweza wakashinda.
Asilimia 85.
85 wanaweza wakashinda.
15 Mamelodi.
15 Mamelodi.
Sasa wewe je na Mamelodi?
Mimi na Mamelodi.
15 Ahly kwa Simba yani. Mamelodi na Yanga.
Mamelodi na Yanga, kutokana na mpira wa Mamelodi na Yanga unashabiana. Wanaenda nyuma na sisi tunaenda nyuma, wanarudi mbele na sisi tunarudi mbele. Kwa hiyo mpira utakuwa ni wa ushindani, ila matokeo utapata.
Asilimia wewe umetoa 85 kwenu.
95% kwa Yanga.
Kwa Yanga 95. 5 Mamelodi.
95.
Kila la heri.
Nashukuru.
Wewe bwana, mbona kama una hasira sana bro? Huu mchezo hauhitaji hasira.
Hapana, sina hasira.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph, Simba Sports Club.
Joseph, shabiki wa timu gani? Simba. Leo mna jambo lenu hapa Kibamba.
Kweli nimefurahi sana.
Umefurahi? Kufurahisha?
Nimefurahi kwanza kumuona semaji la Kafu kwa siku ile leo ameweza kututembelea.
Ulikuja kumuona live? Ulikuwa hujawahi kumuona live, tunaweka.
Nilikuwa sijawahi kumuona live. Hii ndio mara ya kwanza.
Baada ya kumuona ni sawa na vile anavyoonekana kwenye mitandao ya kijamii.
Nimejisikia furaha sana. Hana tofauti. Ni Ahmed ni yule.
Ni yule yule.
Hana tofauti.
Sawa, maneno yake sasa.
Maneno yake mimi nimefurahi kwa namna ambavyo anafanya kazi na kwa namna ambavyo anatembelea matawi ya Kibamba. Tawi letu bado haijawa rasmi, lakini ameweza kuhamasisha kwamba na kutoa rai kwa uongozi ili lije lizinduliwe rasmi na sisi kama mashabiki wa Simba tuweze kujiunga na kuwa wanachama rasmi ambao tunatambulika. Kwa hilo mimi namshukuru kwa kazi yake ambayo anaifanya, na pia naomba aendelee kufanya kazi hiyo hiyo kwa sababu anafanya kazi nzuri ambayo inasababisha hata sisi wenyewe kile ambacho anakizungumza kuhusu Simba, sisi wenyewe wana Simba tunafurahi. Ndio.
Sawa, imekufariji kiasi gani kuona viongozi wanakuja japokuwa tawi lenu halijawa rasmi?
Imetufariji kwa kiwango kikubwa kwa sababu ni moja ya njia na sisi ya kutambulika na viongozi, kwa sababu hatujatambulika rasmi. Lakini kwa vile amekuja mtu ambaye yuko katika ngazi za juu, amekuja kuhamasisha, na sisi majaliwa ya Mungu tunaweza yani kwa ujio wake tutatambulika na uongozi na tawi letu litakuwa rasmi.
Maoni yako sasa kuelekea mchezo wenyewe.
Kwa kweli maoni yangu ni kwamba kwanza kabisa kwa wana Simba wote tujitokeze kwa wingi uwanja wa Benjamin Mkapa tuweze kujaza uwanja, alafu pia tunaomba wachezaji wetu waweze kujituma, waache utoto kwenye mechi. Waache utoto kwenye mechi kwa sababu kuna namna nyingine ambapo kuna hali ya kukamia mchezo. Mfano Sado kuna kipindi ambacho anakuwa sehemu ambapo anataka atoe pasi, hatoi pasi. Anataka kushuti, kushuti kwake target zake zinakuwa ziko kwenye kulenga lango. Kwa hiyo tunaomba wachezaji wetu wacheze mchezo kwa kushirikiana. Hii ni mechi ya wachezaji 11 ambao mnacheza kwa ushirikiano. Kwa hiyo naomba wachezaji wetu wa Simba waweze kujituma kwa hali na mali, kwa sababu kama ni kufunga Ahly, Ahly tumeshamfunga sana. Msimu huu tunataka kumtoa Ahly kabisa ili tuweze kufika nusu finali ambapo ni ndoto yetu. Sisi tunahitaji.
Kwa hiyo utoto ukiachwa ndio mnafika nusu finali.
Naam. Utoto ukiachwa, watu wakiacha masiara, Ahly anatoka. Ahly anatoka. Na nakuhakikishia wakicheza kwa muunganiko, tatu ziko pale. Tatu ziko pale, tatu ziko pale.
Tatu.
Na mimi naahidi tatu akikufa kwa Mkapa pale, hana uwezo wa kutufunga goli 4 kule.
Kwa Mkapa.
Na uhakika huo. Ahly kwa msimu huu, akifa tatu, yani kuanzia tatu, hawana uwezo wa kututoa. Hana uwezo wa kutufunga tena.
Unawaamini sana wachezaji wako.
Na waamini wachezaji wangu, naamini benchi langu la ufundi, Benchika ni kocha mzuri ambaye ni kocha mafanikio, na mimi namwamini kabisa na namkubali, na kulingana na mifumo yake anavyocheza, na uhakika mechi ya Ijumaa tuna uhakika wa kushinda, na mechi tuna uhakika kwenda kuzuia.
Niwatakie kila la heri.
Asante sana.